Aliyoisimulia inagusa maisha ya watu tulio wengi sana, na kikubwa kama marehemu Ali Hassan Mwinyi alivyosema, maisha yetu sisi binadamu ni hadithi. Kwa hiyo tujitahidi tutengeneze hadithi itakayowavutia wasikilizaji na wasomaji wa hadithi hiyo. Na kwa kweli hadithi ya mzee Samson Rweikiza ni ya kuvutia sana na ina mafunzo makubwa sana. Kwa hiyo funzo kubwa tulilonalo sisi tulio hai, kwanza kuwakumbuka wale walioishi kabla yetu na wakachangia maisha yetu, hasa wazazi. Wengine hapa hatuna hao wazazi, lakini kuna wengine mna bahati bado mnao. Kwa hiyo nguvu ya mzazi ni nguvu kubwa, haina mfano wake. Kwa hiyo tumefundishwa namna ya kuwatii wazazi wakiwa hai, kuwapenda, kushirikiana nao, kupanga nao kama Mheshimiwa mbunge alivyokuwa anapanga nao. Wanafundishana mbinu za maisha katika kipindi kigumu, wanavuka. Ni jambo zuri sana. Na kusema kweli, historia zetu sote, wengi wetu zinafanana. Kwa hiyo nikupongeze sana. Na ile hadithi ya yule bwana wa Kyetema inanihusu sana kwa sababu mimi natoka Rurongo kwenye kijiji alikotokea. Na nilikuwa namtania Profesa Tibaijuka hapa na Profesa Majamba kwamba nyinyi mnaandika vitabu vinasomwa kidunia huko, na Majamba yuko anaandika kitabu cha mtu maarufu sana, sitaki kumtaja. Sasa kuna kitabu hakijaandikwa hapa, nyinyi maprofesa wawili mshirikiane na Dr. Rweikiza mtuandikie hadithi hii. Na mimi kama mwanataaluma naweza nikasaidia kuhariri hariri lugha. Maana Kiswahili cha Rweikiza kina mushkili, mimi cha kwangu kizuri kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote yaliyotukusanyisha pamoja na Rweikiza kuwa mwana taaluma, mwanasheria, lakini kofia aliyovaa ni ya kisiasa. Alinisumbua sana wakati tunaandika ilani. Hii habari ya daraja la Kenya Basa alinisumbua mlangoni kwangu nikiwa katibu mkuu, likaingia kwenye ilani. Daraja hilo linajengwa. Tulishauriana sana kuhusu hilo daraja la Karebe, likaingia kwenye ilani. Hiyo barabara inayotoka Kyetema kwenda mpaka Kyaka ni wazo lake, lakini lisingeweza kutengenezwa kama tusingeshauriana, likaingia kwenye ilani. Kwa hiyo ilani ya uchaguzi ambayo sisi tumepata bahati ya kuiandaa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya inatokana na mawazo ya wawakilishi wenu, haitokani na chama peke yake. Na wakati huo amesema Profesa Tibaijuka alikuwa mjumbe wa kamati wa halmashauri kuu na katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Cheo kikubwa sana kinampa nafasi ya kumwona katibu mkuu wa chama wakati wowote. Sio rahisi kumwona katibu mkuu wa chama, msione hivi hivi nyie. Kwa hiyo mwino mshaiza emanzi, sio katika ngazi ya familia yake, lakini pia katika ngazi ya uongozi wa nchi yetu.
Kwa hiyo nadhani nasimama hapa kwa niaba yake na kwa niaba ya ukoo. Sasa ameshasikia mimi nimeolewa hapo kwa Tibaijuka, kwa Wilson Tibaijuka ambaye ndiye mtoto wa mwisho pale. Lakini watoto wote hawa walilelewa kama mlivyoelezwa na mzee wetu, baba mkwe wangu tunayemsherehekea leo, Ta Samson. Na aliwalea katika mazingira magumu, kwa sababu baada ya rafiki yake mdogo wake, kaka yake kufa, baba yao, yeye akajikuta na yeye anapambana ya kwake. Lakini na imeelezwa pia kwamba na yeye alilelewa kama yatima. Lakini mimi cha kuongezea kidogo tu pale simulizi za familia ni kwamba mzee Tibaijuka sasa mwenye ukoo, yeye ndiye alikuwa anapambana kumsaidia huyu kijana Rweikiza alipotoka kule ukweni Ikabidi na mwenyewe apambane kwanza. Kwa hiyo pale ikawekwa amri kwamba wake zake Tibaijuka babu walikuwa waruhusiwi kupakua chakula kabla yule kijana hajaja, atatoka kazini kwake. Kwa hiyo kwa kweli mizizi ni mirefu, na niseme tu Jason, kitu ambacho mheshimiwa ambacho ukijui, mimi kwa sababu ya usemaji wangu, huyu baba mkwe wangu pia alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo na alikuwa ananipenda sana pia kwa sababu ya usemaji, maana nilikuwa tunazungumza mambo mengi sana, na walikuwa ni ndugu. Na Ta William alikuwa na mdogo wake Ta William. Kwa hiyo mimi nikifika kijijini hapa, wazee wa Kizi wanafanya, tunakuwa na kijiwe. Kwa hiyo kijiwe kilikuwa kinaendelea pale, lakini ananiambia wakati wote kwamba Mkazale Mans Jason, naomba tumpigie makofi mheshimiwa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Tibaijuka kumwenzi huyu baba mkwe wangu ambaye ametangulia mbele yake na mama mkwe Maraeli. Sasa na wewe Stella, huyu mama mbunge, hebu simama Stella wakuone. Hebu njoo hapa Stella. Huyu hapa ni Stella, huyu ndiye mke wa Mheshimiwa Jason. Naomba mpigie makofi. Huyu ni mwanasheria, asemi sana kama mimi, lakini ni mwanasheria. Usione wote wawili hawa ni wanasheria. Kwa hiyo kwa kweli familia hii na watoto wote wapo, sisi hatutasema maneno mengi isipokuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulipotoka ni mbali. Leo lazima nikiri na mimi nimejifunza hii story ya Kyetema, nilikuwa sijawahi kufanya nini? Kuisikia. Kwa hiyo naona kwamba shujaa bati enshasi neruga akioma. Enshasi neruga nga. Jamani, nawashukuru sana kwa mwitikio huu kuja hapa kutuunga mkono katika tukio hili la kifamilia. Tupo wote tumeshakuwa introduced. Kwa hiyo hapa nasema Munyegere mwakora mulikasinga chonga muramanyira shemeji yangu ku Jason muramanya sawa. Asa ile Jason na munga amwebembere nanywa barugara ababujugo abanyabanga nywena kama rashubayo mugende n'emirembe. Asanteni sana kwa kunisikia. Kwa hiyo na alikuwa ananipenda sana pia kwa sababu ya usemaji, maana nilikuwa tunazungumza mambo mengi sana, na walikuwa ni ndugu. Na Ta William alikuwa na mdogo wake Ta William. Kwa hiyo mimi nikifika kijijini hapa, wazee wa Kizi wanafanya, tunakuwa na kijiwe. Kwa hiyo kijiwe kilikuwa kinaendelea pale, lakini ananiambia wakati wote kwamba Mkazale Mans Jason, naomba tumpigie makofi.